Tumsifu Yesu Kristu. Mapendo. Karibuni katika tafakari yetu ya kwanza ambayo tumeipa jina ya Bible Study. Tafakari hii inahusu kijana na sala. Kwa nini kijana na sala? Katika maisha yetu kila siku tunatakiwa tuanze na Mungu katika sala. Katika mstari ambao tumeuchagua kutoka mwinjili Luka unaongelea kuhusu Yesu akianza kwa kusali kisha kwenda kuchagua mitume wake 12. Baada ya hapo tutafungua kwa sala. Baada ya kufungua kwa sala, Father Ngate ambaye ni mlezi wa vijana atadadavulia hili neno, na baada ya hapo Baba Paroko ataongezea kidogo. Na tukishamaliza hivyo tutaongea kama sisi wenyewe ni mstari gani katika Biblia umetugusa sisi katika maisha yetu. Hiyo itakuwa ni interactive. So kama zile ambazo zinakuwa kanisani unasikiliza alafu huwezi ukauliza swali. Kwa hiyo kama una swali unaweza ukamuuliza Father, au kama kuna kitu unataka kuchangia unaruhusiwa kuchangia. Karibuni sana katika Bible study yetu ya kwanza. Naomba Father tufungulie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutukutanisha jioni ya leo. Tunakuomba basi yale tutakayoongea, tutakayoshirikishana jioni ya leo yaweze kutusaidia kiroho, yaweze kutukuza na kuwasaidia na wengine ambao wanatufuatilia. Basi tutawafanya yote hayo kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria, kikao cha hekima, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Utuombee. Amina.
Asante Baba kwa sala. Nitamkaribisha kijana atusomee ili neno.
Somo kutoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 17. Siku moja Yesu alikwenda mlimani kusali, akakesha huko usiku kucha akisali. Kesho yake aliwaita wanafunzi wake, na miongoni mwao aliwachagua watu 12 ambao waliwaita mitume. Simoni ambaye Yesu alimpa jina Petro, na Andrea ndugu yake, Yakobo na Yohane, Filipo na Bartholomayo, Mathayo na Toma, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aliyeitwa Zelote, Yuda wa Yakobo na Yuda Iskarioti ambaye baadaye alikuwa msaliti. Baada ya kushuka mlimani pamoja nao, Yesu alisimama mahali palipokuwa tambarare. Hapo kulikuwa na kundi kubwa la wanafunzi wake na umati wa watu waliotoka pande zote za Yudea na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni. Wote walifika kumsikiliza Yesu na kuponywa magonjwa yao. Neno la Bwana. Shukuru Mungu.
Asante kwa neno. Naomba nimkaribishe Baba aweze kutuelezea machache kutokana katika hili neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, kama tulivyosikia somo letu kutoka katika Injili ya Luka na mada yetu kwa ujumla inayozungumzia sala na maisha ya vijana. Basi tukianza na maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo alizaliwa katika familia ya kawaida. Mama yake Bikira Maria na baba yake mlishi Mtakatifu Yosefu walimlea katika mazingira mazuri, walimfundisha kusali. Kwa hiyo sala inaanzia katika familia. Chimbuko la sala ni lazima ianzie kwenye familia, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyojifunza kusali kutoka kwa wazazi wake, mama yetu Bikira Maria na Yosefu baba yake mlishi. Walimfundisha kusali na yeye mwenyewe alipenda kusali. Na ndio maana hata pale alipopotea akiwa na umri wa miaka 12, alipopotea katikati yao, wakaja wakamkuta kule hekaluni, wakamuuliza, Mwanetu, mbona umetuhangaisha siku hizo zote? Yesu anawashangaa na kuwaambia, kwani hamkujua kwamba ilinipasa kuwepo katika nyumba ya Baba yangu? Kwa hiyo na sisi vijana tunaalikwa kuwa na moyo wa sala. Kabla ya kufanya kitu chochote tuanze na sala, kama Bwana wetu Yesu Kristo tulivyosikia katika Injili, kabla ya kuanza kazi yake, kabla ya kuanza ule uteuzi mkubwa wa mitume wake 12, alianza kwa kusali usiku kucha. Na hata hapo, hata baada ya kuwateua mitume wake, kabla ya kuingia katika mateso, Bwana wetu Yesu Kristo alikesha katika kusali. Kwa hiyo ni fundisho kwetu sisi, nasi kabla ya kuanza kitu chochote tumtangulize Mungu mbele. Tusali, tujikabidhi mikononi mwake, tukimuomba atusaidie, tukimuomba atuelekeze na awe pamoja nasi katika shughuli zetu zote tunazozifanya, masomo, kazi na shughuli mbalimbali. Basi Kristo anaposali anatufundisha na sisi kuwa na moyo wa kusali. Anatufundisha njia ya kumwelekea Baba yetu wa mbinguni kwa njia ya sala, kwa maana tunaposali ndipo tunazungumza na Mungu. Kwa hiyo kitendo cha Bwana wetu Yesu Kristo kusali usiku kucha ni fundisho kwetu sisi tulio vijana kuanza kujitengenezea mazingira ya kuwa na moyo wa kusali, kumtafuta Mungu kwa njia ya sala, kupenda kusali, kushiriki katika ibada mbalimbali na kuwa na we mwenyewe na ibada zako binafsi. Hiyo itakusaidia kukua kiimani. Na sala zetu lazima ziongozwe na imani. Lazima tuamini kama yeye mwenyewe alivyotuambia katika Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 24, yoyote myaombayo mkisali mtayapata. Kwa hiyo yale yote tunayoyaomba lazima tuyapeleke kwa Mungu kwa imani, kwa imani kuu kwamba tutayapata. Kwa hiyo basi sala zetu ziongozwe na imani. Na kwa bahati mbaya watu wengi, wafuasi wengi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika ulimwengu huu wa sasa, tunasali tukiwa na imani haba. Imani yetu haijakuwa, yani tunasali tu kama kutimiza wajibu, tunakuja kanisani, naenda vile jumuiya, lakini ile imani ile bado haipo, haina nguvu kama Kristo mwenyewe anavyotaka. Hiki kitendo kwa kweli kinamsikitisha sana Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana tunamwendea pasipokuwa na imani, tunamwendea kwa kuomba pasipo, tunasahau kushukuru. Tukumbuke kwamba sala nyingi za Bwana wetu Yesu Kristo zilianza kwa kushukuru. Alianza kwa kushukuru. Alimshukuru Baba yake wa mbinguni, na baada ya kushukuru ndipo anamuomba. Na tunaona mambo mengi tu, mengi aliyoyafanya Kristo alipoanza sala zake kwa kushukuru. Kwa hiyo na sisi basi, vijana wenzangu, ndugu zangu, sala zetu zianze kwa kushukuru, ndipo tuanze tupeleke maombi yetu mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante baba kwa tafakari yako hiyo nzuri. Kuna kitu kimoja ambacho kimenigusa wakati anaongea kuhusu Yesu alipopotea kipindi ana miaka 12. Kwa sisi ambao tunaenda kuwa wazazi watarajiwa, kuna kitu ambacho nimejifunza mimi sana sana ambacho kinaongelea Yesu, mama yake na baba yake mlishe waenda kumtafuta. Wenyewe walianza kwa kusali, kisha wakamtafuta Yesu, wakamkuta yuko hekaluni afanyaje? Anasali. Ingekuwa maisha yetu ya siku hizi haya ya Kiswahili, mtoto kapotea, wengine wangeanza kwenda kwenye media kwenda kutangaza polisi, au wengine wasema tunaenda kwa mtaalamu. Unajua mtaalamu wetu waganga wa jadi. Sasa nimeenda kwa mtaalamu bwana. Lakini mtaalamu nani? Ni Mungu siku zote. Tukumbuke kumrudia Mungu. Naomba kumkaribisha Baba Paroko aongezee neno kidogo.
Nashukuru kwa kushiriki katika mdahalo huu wa kiroho ambao nafikiri ni mzuri na ni vizuri tuweze kuendeleza. Mwenyezi Mungu ana mpango na kila mmoja wetu. Kila mmoja Mwenyezi Mungu ana mpango naye. Katika historia ya ulimwengu kuanzia ile miaka ya 70 ikafika 80, kukawa na mabadiliko ya teknolojia kwa hali ya juu. Mambo mapya yakaanza, hata hizi smartphone baadaye yameingia huko, ma iPhone yameingia, watu wanaenda kuishi sasa hivi, wengine wanaenda kulabata nani kwenye sayari huko. Hata akaishi kule, hata kuishi tena huko. Mwanadamu akajiona kwamba anafahamu sana. Kwenye kule Marekani wakaanza hawaendi tena kanisani, bara la Ulaya wakawa hawaendi, haya mabara mengine yote yakarudi nyuma kwa sababu wakajiona kwamba wao wanafahamu. Kule kwenye makanisa ukienda unakuta tu wazee, vijana walikuwa yani hawapo. Wimbi limeendelea hivyo. Mwenyezi Mungu ni wa ajabu, Roho Mtakatifu ni wa ajabu, wanafanya upya. Sasa hivi nendeni kwenye makanisa kule Marekani, wanasali badala ya kwenda kunywa pombe jioni, wanaenda kusali kwanza. Hata wakati mwingine wametenga, wanakwenda kanisani. Bara la Ulaya na lenyewe limefufuka. Sio tena kwamba ni wazee wanaenda na watoto. Sasa hivi mna wimbi kubwa na mwanadamu amegundua kwamba amemkosea Mwenyezi Mungu. Hata ukiangalia hata hapa Tanzania sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanasali. Sio tu Wakatoliki, angalia ndugu zetu Waislamu, angalia ndugu zetu Waluteri, sio Walokole. Kumekuwa na matamasha mbalimbali kwa sababu wamegundua kwamba wao wenyewe bila sala maisha hayaendi. Na kila mmoja Mwenyezi Mungu ana mpango naye. Ni kwa mfano tuseme Mwenyezi Mungu yeye kakupangia kwamba wewe John, wewe utakuja kufanya kazi ya kuwa polisi. Wewe kutokana na nani yako huko, kwa sababu husali, kwa sababu Yesu alisali usiku kucha, ina maana kwamba alikuwa na tafakari kwa undani kuhusiana na Mungu Baba, yeye anataka nini, afanye nini katika maisha yake. Na ukiwa unafanya tafakari, ukifanya ambayo iko tu hivi hivi, utasikia kwa sauti inakwambia, japo zote zinaweza kuwa nzuri, lakini nyingine itakwambia hivi, nyingine itakwambia hivi, nyingine itakwambia hivi. Usiposali sana hutaweza kujua ile ya Roho Mtakatifu ni ipi. Nyingine ni kutoka tu na uzoefu wako au kijana fulani vile kudanganya kwamba kitu fulani bana, sisi bana tuingie kwenye masuala ya IT. Kama Mungu alikuwa amepanga wewe polisi, unaenda kwenye IT, hutafanikiwa. Na ndio makosa makubwa vijana tunaofanya. Wewe Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga uwe padre, wewe unafika huko sijui nini mambo gani sijui yanatokea tokea hivi. Bwana wewe unasema mimi nataka nioe bwana, nataka niwe na watoto au na mke. Ukienda kwenye familia huko, Mungu kama alikuwa hajapanga hivyo, lazima utateseka tu. Kuna mahali fulani Yesu alitoa ule mfano wa mtini, yeye kaenda kule kwa miaka 3 hajaona kitu. Ndio akasema ukate yule nani, yule mwenye shamba akasema tuache tupalilie kidogo, kama hatutakuja tena matunda baada ya huu mwaka mmoja, ndio ukate kabisa. Naona hiyo ina maana kubwa. Ndio maana watu wanasema katika maisha, kama mfano unafanya biashara au umeajiriwa kwenye kazi fulani, miaka 3 watu wanasema hayo ni ya kufanya kazi kufa na kupona. Mwaka wa 4 ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana hapo sasa unatoa ile faida unamtolea Mwenyezi Mungu, ndio ameumba hivyo. Sasa ukiona miaka 3 umekaa kwenye kazi fulani hufanikiwi, acha. Tafakari Mungu ana mpango gani na hiyo. Haya, mwingine labda Mwenyezi Mungu alikuwa amempangia huyu ni mkulima huyu. Labda wasichana kama wewe, mwingine akwambia bwana wewe ukalime shamba wewe. Wewe tuanze saluni. Unaanza saluni, maumbea tu kwenye saluni huko na nini hayo, ukirudi nyumbani huna amani. Utakuwa umevaa suti au umejipanga vizuri, lakini ndani hamna amani. Naona Ndio maana Yesu anatufundisha kwamba Kusali ni muhimu. Na hapa inaonyesha kwamba sala binafsi. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa mfano kama sisi kuna ibada ya misa sawa, kuna kwenye jumuiya sawa, kuna sijui za vikundi sawa, lakini kama unataka kufanikiwa katika maisha lazima uwe na sala binafsi. Penda usipende, unakuwa unatafakari, unaangalia Mwenyezi Mungu ana mpango gani, naona Unaweza kuta kwamba hata maendeleo yanakwenda, sijui yanaenda, mambo yanaenda vizuri. Kwa mfano kama hapa St. Joseph naona nyumba kule, sijui mpaka rangi huko, sijui na nini. Mtu anaweza kaboteka akasema mambo yanaenda vizuri. Jiulize, Mwenyezi Mungu anataka nini katika nafasi hii? Ni kama Ivan Wesi, katibu wa ile kamati ya ujenzi, unafanya wonders. Naona Lakini nafikiri kuna mahali unakaa kimya. Unakaa kimya, unasema nifanye hivi, nifanye hivi. Hivyo tulibweteka kwamba kufanya tafakari ni kazi ya mapadri na masista. Mfano asubuhi. Sio kila mmoja ni lazima apate muda wa kutafakari. Leo asubuhi nilikuwa nasoma kitabu cha Kiingereza cha Big Thinkers, ili mtu aweze kufanikiwa katika maisha. Wote nani kwenye hicho kitabu, kwenye chapter 1 akazungumzia kwamba angalia mtu yote yule ambaye amefanikiwa katika maisha ni lazima alikuwa na muda au mazingira fulani hivi ya kutafakari. Wote ataenda mahali, alafu kila mmoja na nafasi yake. Unaweza ukasema kama nikikaa chumbani najisikia vizuri, ngoja nitafakari, naongea na Mungu, naomba unisaidie Mungu Roho Mtakatifu. Na Mungu Roho Mtakatifu yuko ndani ya moyo wako. Unafikiri yuko mbali? Au si mpaka uende sio wapi, hija wapi, sio yuko. Yuko ndani ya moyo wako. Kwani kusikiliza tu unafungua tu moyo hivi. Anaanza kukuambia bana wewe Matumaini, Padre Matumaini wewe hiki na hiki, hiki, usiogope kutetea imani, sema ukweli. Hata ukichukiwa, lakini sema ukweli. Anakuambia ukienda ukimwambia Ivan kitu fulani, yule ni mtaalamu si wa IT au si masuala ya accounts na nini, atakusaidia. Unaisikiliza hiyo sauti hivyo. Hivyo ukiangalia watu wote waliofanikiwa wamekuwa na muda. Ndio maana tunasema kwa siku kwa mtu lazima awe na kati ya dakika 10 mpaka nusu saa ya ukimya. Ehe, umefanya mambo yako mfano kuanzia asubuhi, unacheki, yani kwa hapa hivi, hapa nilikosea, na dhamiri itakwambia tu wewe kwanza ni mzembe sana wewe, au una kazi yako kusema sema watu tu. Hiyo inatoka ndani ya moyo wa mtu. Na ndio maana kwa vijana sala sio optional. Sala sio optional. Ukiona kijana anasema sala ni optional katika maisha yake, hajui kwa nini anaishi. Kwa nini anaishi? Kwa sababu kama hutafakari, kuna mtaalamu mmoja alisema, ukiona mtu ambaye hatafakari hana tofauti na mnyama, na ng'ombe kwa mfano. Yaani sawa sana, kwa sababu yule hatafakari. Yesu anakula tu, baadaye atachezesha mkia, amefurahi nini na nini. Naona eh? Kwa hiyo sala sio hiari kama unataka ufanikiwe. Na wengi wetu hatuna muda wa kutafakari. Ndio kuna company kwenda kijiweni, kutetea story hivi, lakini penda usipende lazima utafute muda, na wanasema utafute sehemu ambayo ni conducive, labda kanisa la kuabudia, mahali kama hapa, chumbani kwako, wengine wanakwenda bichi, sijui wanakwenda wapi. Ndio maana hata mimi nashangaga eti watu wanakwenda bichi, wanaenda tu kula huko na sijui kuogelea, eti wanasema wanajirefresh na roho na akili. Uta refresh weekend kwa kitabu, kusoma kitabu na kwa sala, unatathmini zile shughuli zile. Hivyo mimi nawaalika vijana tunapoanza huu mpango huu, tuelimishane, tuwe wa kweli katika uhalisia na ufahamu kwamba huishi hapa duniani kwa bahati. Huishi kwa bahati. Mwenyezi Mungu ana mpango na wewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunakushukuru Baba Paroko kwa neno lako, Nafikiri sana sana hiyo sehemu aliyosema hatuishi duniani kwa bahati. Kila mtu ana sababu ya kuishi hapa. Hata ukisoma kwenye kitabu imeandikwa ni kwamba anasema hata kama hujazaliwa nilishakujua wewe. Kwa hiyo hata kama ulizaliwa labda wanasema ni mtoto wa nje ya ndoa, wanakuita illegitimate child, lakini kwa Mungu hamna kitu kama hicho. Sisi sote ni sawa. Ni vizuri tukajijua, wanasema purposes of your life. Nataka niwahadisie story moja ambayo itakuwa tafakari yangu mimi. Kuna kijana mmoja, yeye alikuwa ni mchora picha maarufu sana kule Uingereza. Kwa hiyo akachora picha, akapewa tenda kuchora picha ya Marehemu Princess Diana, nafikiri mnamfahamu, au mngeshasikia story yake, kwenye harusi yake. Kwa hiyo sasa akaanza, akaenda gorofani juu kabisa kule, gorofa ya 4. Akaset ile karatasi yake, akaanza kuchora. Wakati anachora, sasa picha ikawa nzuri sana, magnificent. Sawa. Akafurahi, unajua da, hii picha nzuri. Sasa akawa sasa, unajua wanasema ukitaka kuiona picha vizuri lazima uweke view, unasogea nyuma. Akaanza kurudi nyuma, anapiga one step, anaangalia, hapa rangi haiko sawa. Anarudi, aenda anasahihisha. Ana view. Sasa ngoja nisogee nyuma kidogo, nitafanyaje? Nitazidi kuiona vizuri. Akawa sasa anarudi nyuma, anarudi nyuma. Akafika kwenye edge ya ile gorofa, kuna watu wakawa wanakula huku. Wakasema tukimshtua, tumwambie wewe unaanguka, ataanguka. Mzee mmoja akasema wewe kumsaidia, akaenda akamwaga rangi kwenye ile picha. Kumwaga rangi, yule akasirika, akamake step forward, akarudi. Ndio na hivyo katika maisha yetu. Siku zote waga tunamsahau Mungu, na Mungu waga analeta kitu kibaya kukumbusha kwamba bwana, kijana wangu umeanza kupotea, una backslide tunasema. Kwa hiyo katika maisha yetu sote tusisubiri mpaka Mungu atushtue, tukumbuke kusali. Katika mwinjili Luka, huo mstari wake wakati anaanza pale Yesu yuko mlimani anasali. Siku zote katika maisha yetu nimejifunza kwamba tumtangulize Mungu. Mkabidhi Mungu siku yako, mkabidhi Mungu project yako. Ukisema unafanya kwa akili zako afu kamrudia Mungu, kwa nini kuanza na Mungu? Si ndio? Na sisi vijana tukumbuke siku zote katika maisha yetu kuanza na Mungu na sala. Na baada ya hapo vitu vingine vitafanyaje? Vitafuata. Naomba nimkaribishe mwingine yoyote ambaye anatafakari aweze kushare na sisi. Karibuni.
Tumsifu Yesu Kristu. Katika Injili tuliyosoma hapo mwanzo mstari wa 17 umenigusa kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia wanasema watu walitoka pande zote za Yudea, Tiro, Sidoni na hizi sehemu ambazo hazikuwa karibu. Yaani unaonesha kwamba kiu ya watu kumtafuta Yesu, kiu ya watu kumtafuta Kristu, apate kuwahubiria, apate kuambia habari njema ya wokovu wao. Hivyo basi sisi kama vijana tunatakiwa tuwe na ile kiu ya kumtafuta Mungu, tuwe na kiu ya kumtafuta Kristu, maana Kristu ndiye atakayetuongoza katika maisha yetu. Na sisi kama vijana tunatakiwa tuwe na, japokuwa sasa hivi tuna changamoto nyingi, ukiangalia tuna utandawazi na mambo ya namna hiyo, kuna simu, kuna vitu vingi ambavyo tuseme vinaturudisha nyuma sisi kuwa katika uwepo wa Mungu. Mfano labda unaweza kukuta unataka kufanya kitu, lakini mwisho wa siku unaona ni una mienda mienda, unakuwa na ratiba moja ngumu ambayo kimsingi unaweza ukajitengea muda wako wa kusali. Kimsingi unaweza ukatoka mahali ambapo ulipo, unaweza ukaenda ukamtafuta Kristu kwa kujitenga muda wako wa kusali, kufanya tafakari, kusoma neno la Mungu au hata kuwasaidia wahitaji, napo pia ni kumtafuta Kristu, kwa sababu mwisho wa siku anaweza akatuliza, na alikuwa uchi mlinivesha, na alikuwa na njaa mlinilisha. Haya yote yanatusaidia sisi katika kumtafuta Kristu. Hivyo basi sisi kama vijana tujue kabisa purpose moja ya kuwapo duniani, na tulisoma katika katekisimu zile za kanisa ya kanisa Katoliki, Mungu alituweka duniani kusudi tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tupate kufika kwake mbinguni. Haya yote yanaonesha ni dhahiri utayapata endapo utamtafuta Kristu. Kwa hiyo sisi kama vijana tuwe na moyo wa kumtafuta Mungu na tujitengee ratiba zetu kumtafuta Mungu na kumsikiliza nini anatutaka tufanye katika maisha yetu, na ndipo hapo tutaweza kufanikiwa katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi nimejifunza kwenye kusali, sio lazima uje kama hivi. Unaweza ukawa kwenye basi, ukatoa rozari yako ndogo, ukasali ile Bikira Maria, rozari ya Bikira Maria fupi ile ya dakika 10. Pia nayo inaweza kutusaidia tuwe karibu na Mungu kila muda.
Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe siku ya leo nimeweza kujifunza kwamba yatupasa sisi vijana kabla ya kutenda jambo lolote, japo hilo jambo tunaenda kutetea labda positive impact au negative impact, ni vema tukamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Yeye ndiye awe njia yetu ya kuweza kutuongoza na atangulie mbele katika mambo yote ambayo atakuja kutokea hapo mbeleni. Japo tunaweza tukategemea kwamba tukio litakuja kutokea hapo mbeleni linaweza kuwa ni hatarishi kwetu sisi au lisiwe hatarishi kwetu sisi, lakini yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayefahamu ya mbeleni jinsi anavyokuja kutokea. Kumbe ni vema sisi vijana tukaomba kwa Mwenyezi Mungu aweze kutangulia katika matukio yetu mbalimbali. Inawezekana pia ikawa ni kila siku naamka asubuhi na kwenda kazini, likawa ni jambo la routine ya kila siku kwamba lazima nitaamka asubuhi, nitaenda nitapanda daladala au nitapanda gari, private car yoyote, nitafika ofisini. Kumbe hakupaswi kuweka mazoea kwamba unapoamka unamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele kwamba hatua zangu mimi ni 2 lakini za wewe ni 5 katika jambo lolote. Na pia unapokuwa umemaliza shughuli zako, ni vyema pia ukamkabidhi Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwamba nashukuru kwa siku ile kuweka salama, kwa sababu sisi tunapotembea katika mwili na damu tunaepuka na vitu vingi sana, lakini kwa sababu sisi ni wadhaifu na sio wote ambao tunaweza kufunuliwa mafunuo ya ulimwengu wa roho kuweza kutambua jinsi tunavyokuwa tunaepuka katika vitu mbalimbali njiani tunapotembea, tunapokuwa ofisini. Kumbe ni vema kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba. Unaweza tukaanza kwa kumuomba tukamaliza kwa kushukuru, ikawa ni rutini ya kila siku kwa sisi vijana. Naona itakuwa ni vema sana. Mimi leo nimeongeza kitu fulani katika somo hili la leo juu ya haya. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi kabla sijamkabidhi baba, kuna kitu kimoja alisema, sala na imani. Mara nyingi vijana wengi huwa tunakata tamaa, tuwe wa kweli. Unakuta mtu unasali, au nisongelee mtu, jiongelee mimi mwenyewe, mtu unasali siku, unaanza novena siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, shetani gani anakuingia, unaacha kusali. Ile imani inakuwa imani haba. Na imani, mimi naweza nikatoa mfano wa mtu anaendesha gari kutoka hapa kwenda Morogoro usiku. Kuna taa mbili tu zinamulika, hazimuliki kilomita 1000. Zinamulika mita ngapi? Sana sana zimeenda zimulika mita 2 mbele, si ndio? Umesha full light. Na imani yetu ndio hivyo hivyo. We ona hapa, kila unaposali wewe ona tu pale mbele, hayo mengine Mungu atakufikisha. Ni kama dereva siku zote waga anaona hapa, lakini anakuwa na imani atafika Morogoro katika ile giza. Na sisi vijana tuwe na imani ya namna hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi napenda kuwahusia vijana wenzangu kama Paulo alivyomuhusia Timotheo katika waraka wake wa kwanza akimwambia awe kielelezo. Paulo anamwambia Timotheo awe kielelezo kwa waaminio, kwa wengine waaminio. Katika yapi? Katika mwenendo. Paulo anamwambia Timotheo uwe kielelezo katika mwenendo, katika kuishi mwenendo wako, uonyeshe kwamba wewe ni Mkristo, wewe ni Mkatoliki. Kwa hiyo kijana mwenzangu, mwenendo wako, maisha yako yaonyeshe kwamba wewe ni mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo anaendelea kumwambia Timotheo awe kielelezo katika mwenendo, katika usemi, katika imani, katika upendo. Kwa hiyo na sisi vile vile kama Paulo anavyomwambia Timotheo, anatuambia na sisi pia tuyaangalie hayo kama vijana ambao tuna mategemeo mbalimbali, tuna ndoto mbalimbali katika maisha. Basi tusisahau Ukristo wetu, tusisahau maisha yetu ya kumvaa Kristo. Tunapoishi na wenzetu, tunapokuwa kazini, tunapokuwa sehemu yoyote ile ambayo ni njema, tuwe kielelezo, tuwe mfano mzuri. Watu wanapotuona basi watambue kwamba huyu ni Mkristo, huyu ni Mkatoliki.
Sio kwamba uko sehemu fulani unapata chakula unaogopa hata kufanya ishara ya msalaba. Watu wengi sana wana shida hiyo. Umeingia sehemu kwa ajili ya kupata chakula, kupata kinywaji, tunaona haya kufanya ishara ya msalaba. Huko sio kuwa kielelezo kizuri. Vile vile katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya pili, Mhubiri anatuambia sisi vijana moja kwa moja kabisa. Anatuambia sisi vijana moja kwa moja kwamba ujana wako umkumbatie Muumba wako. Ewe kijana, katika ujana wako umkumbatie Muumba wako kabla mabaya hayajakupata, kabla jua, mwezi na nuru havijatoweka. Umkumbatie Muumba wako. Anza kuishi vizuri sasa hivi. Maana yake ni anza kuishi vizuri sasa hivi. Jitengenezee mazingira mazuri ya kukua kiimani, kuwa na maendeleo mazuri ya kiroho. Na hapo utaanza kuonja faida na mambo mbalimbali ndani ya kuwa na Kristo, ya kuwa ndani ya kanisa. Na hiyo itakusaidia pia hata huko unakokwenda, sehemu yote utakapokwenda utaona tu mafanikio, mambo yanaenda vizuri. Ukipeleka maombi yako sehemu fulani, kazini, kuomba kazi na nini, unaona mambo tu yanaenda vizuri. Kwa hiyo tumkumbatie Mungu, tumkumbatie Muumba wetu tukingali vijana. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi naomba nianze kwa kuwashukuru Baba Paroko kwa muda wake kwa kuweza kuwa nasi jioni hii ya leo. Naomba tumpongeze. Pia na Baba Ngate, Father Ngate ambaye ni mlezi wetu kwa kuweza kukubali na kututia moyo, kwa sababu hii program tulishaongea karibia mwezi mmoja uliopita, lakini kila tukisema tuanze huwa tuna sita sita. Nafikiri ni mwanzo mzuri, na tukikutana tena mara ya pili hatutakuwa watu wanne au watu watano, tutakuwa wengi. Sisi tumesikia neno ya kwamba Yesu alitafuta wanafunzi wake 12, wafuasi wake 12. Na sisi tuwe wafuasi hao kwa wengine, tuipeleke habari njema kwa wengine, ili siku nyingine hapa tuwe wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Baba Paroko atufungie kwa sala.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa haya majadiliano ambayo tumeanza siku hii ya leo. Tunakuomba kama tulivyojadili na kadiri Roho wako alivyotuongoza, basi kila mmoja wetu aguswe kuhusu muhimu wa sala katika maisha yake. Na tazama, Mungu Mwenyezi, una mpango na kila mmoja wetu. Tunakuomba pia utujalie Roho wako ili tuweze kuona umuhimu wa sala na kwamba bila wewe mengine yote hayawezekani. Sisi si kitu mbele yako. Tunajinyenyekeza na tunaomba baraka zako na upako wako wa Roho Mtakatifu ili yote tunayoyafanya yaweze kuwa ni kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.